Kwa 2021 ambao sasa hivi ni Novemba 16 tunaongelea, kama mila na desturi ilivyo ya mimi kutoa nyimbo. Of course leo itatoka ngoma inaitwa Tolu Mnyama. Of course tunacheza na mambo ya amapiano accordingly na situation ya vibe ya muziki wa sasa hivi. Hiyo yote ni kuonyesha uandishi. Nataka watu washike kalamu na daftari na karatasi waandike vitu, waache history. Ukifuatilia nyimbo ambazo nimeifanya, nimeandika vitu vingi sana. Kuna wimbo unaitwa Dereva, kuna nyimbo nimeimba na wasanii wakubwa tunawaheshimu nchini Tanzania kina Madama Khadija Kopa, kuna Kalora Kinasha. Vitu vimeandikwa kule ndani ni vya msingi sana. Asalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwanza nafurahi sana kwa ujio wenu, nimefarijika sana ndugu waandishi wa habari wenzangu. Ningependa kujitambulisha upya sababu kuna wale ambao wananifahamu na kuna wale ambao hawanifahamu. Kuna wale ambao wanategemea kunifahamu kuanzia leo. Mimi naitwa AdamMchomvu, ni mwanatasnia mwenzenu, ni mwandishi wa habari, lakini upande wangu mimi ni upande wa microphone, ni kuongea zaidi na jamii na nimebase upande wa entertainment. Nikiwa kwenye tasnia hii hapa kwa zaidi ya miaka 14 hivi sasa, nikiwa ni professional kabisa ambao nimebobea kwa njia moja au nyingine, nafahamu kabla ya kuandaa maandalizi tamasha lenyewe, jinsi ya kufanya na jinsi ya kumaliza, jinsi ya kufanya interviews, kumtoa underground, kumweka level mpaka kuwa superstar. Naweza kusema nimekuwa na mziki huu hapa kwa miaka mingi kidogo since unaanza mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi. Tuko global, watu wanaifahamu Tanzania, tuna perform kwenye majukwaa makubwa. Ni kitu cha kujivunia and I'm really proud of it. Kwa kuonyesha msisitizo kwa kile ambacho nakifanya, mimi mwenyewe nimejihusisha na mambo ya music kwa muda wa kipindi cha miaka 2 sasa. Nimekuwa nikitoa wimbo kila mwezi, na project hiyo ama mradi huo nikaita On 16th Project kuanzia mwaka elfu mbili na 2 years mpaka hivi sasa. Sasa hivi tuko mwezi wa 11 tunamaliza mwaka. So kwa sababu gani nimekuwa nikifanya hivyo? Nimefanya hivyo kuonyesha makusudi kabisa, kumuonyesha kijana kwamba ama mtu mwingine yoyote kwa kile kitu ambacho anakifanya, kuto kukikatia tamaa na kuendelea kukifanya, kukifanya, kukifanya. Kunayo siku itakuja majibu mazuri ama matokeo chanya kwa kile ambacho anakifanya. So kwa design hiyo ambavyo nimeendelea, nimepata backup na support kwa watu tofauti kiasi kwamba nimeona inazidi kukua. Na mheshimu kakaangu Clement, huyu ni designer mkubwa na yuko kwenye makategori tofauti tofauti duniani katika mambo yake ya mavazi, ana international connection kule. Ameona hichi ambacho nakifanya na akaja na wazo kwamba kwa hapa Tanzania nimeshafanya sana, sasa ni muda wa kupiga hatua kwenda level ya kimataifa. Ana connection na watu wa Ghana, wa Nigeria, na nimeona mawazo yake sio mabaya kutokana na connection ambayo anayo. Niwaite ndugu waandishi wa habari na niwaambie kuhusiana na userious wa project ambazo zinaanza kuendelea mbele. Kwa hiyo kuanzia 2022 itakuwa ni zaidi ni international connection, lakini pia tutabase na mambo ya biashara zaidi. Na ni kwa nini On 16th Project i deal na mambo ya music tu, wakati mimi na deal na vijana yoyote yule ambao mwenye kipaji chochote kingine, kama ambavyo nimeweza kudeal na watu ambao wanachora. Kuna project inaitwa Hand Talk kwa wale ambao ni ma-artist wa drawing kutumia penseli ama kalamu. Kwa wale ambao ni ma DJ nishafanya Fresh DJs competition. Kwa wasanii ambao wanaimba nimeshafanya ma super nyotas ku raise new talent each and every day. Sasa hivi tunataka tuelekee katika mtazamo mwingine kabisa. Huu unahusiana na mambo ya kuweka kumbukumbu katika maandishi. Nilikuwa nazungumzia uandishi. Kwa hiyo nashukuru kwa nyinyi waandishi wa habari kwa hichi ambacho mnakifanya, ni historia mnazidi kuiweka na itaendelea. Sasa nataka nirudi kwa vijana ambao wako mashuleni au wako mavyuoni kuweza kutafuta solution ya matatizo ambayo yanaendelea kila siku kwenye jamii yetu. Kama ambavyo tulivyo sasa hivi na changamoto ya tabia nchi, ya hali ya hewa. Nataka tutafute solution sisi wenyewe kama vijana. Tunaweza kupata solution kwa design gani? Isiwe tu hii mambo ya changamoto ya tabia nchi, ila lile tatizo ambalo linakuzunguka wewe mtaani kwako. Mchongo uko hivi, kwa wewe ambaye ni kijana, unaona kuna tatizo fulani mtaani kwako, usitumie maneno mengi sana. Tunataka maneno 250 tu, useme tatizo ambalo unaliona na jinsi ya kufanya solution ya tatizo lile pale. Alafu mimi kama Adam na Adam's Apple Company na ndugu zangu ambao tunashirikiana, Sababu nategemea kwa hichi ambacho nakifanya hapa sasa hivi ni kumuonyesha kijana kuwa na msisitizo wa kile kitu ambacho anakifanya. For 2 years tumefanya hii. Sasa hivi ni ombi kwa makampuni kuweza kuona hichi ambacho nakifanya, kuweza kuweka nguvu ama taasisi kuweza kuweka nguvu kwa yule kijana ambaye ameweza kuandika jambo ambalo linaleta usumbufu ama ni tatizo sehemu ambayo anakaa, na kuweka solution yake itakuwa ni nini. Sababu sisi tutakuwa tuna nguvu ya companies nyuma yetu, tutaenda kwenye hilo tatizo ama hilo jambo na kulishughulikia tuweze kuweka alama. Tunataka on 16th project mpaka ikifika 2022 tuwe tumeacha alama 12 katikati ya nchi hii ya Tanzania kwa kufanya solution ya jambo moja ama lingine kwa wewe kijana ambaye utatuandikia tatizo ambalo lipo sehemu ambayo upo na solution yake. Kwa hiyo kwa ombi hili hapa naamini makampuni mengi yatakuwa yamesikia nini ambacho tunacho na dhumuni ya hichi ambacho nataka kukifanya. Cha msingi nataka tulete solution kwenye jamii ambayo inatuzunguka kupitia on 16th project, hasa kwa waandishi, kwa kutuandikia tatizo lililopo na jinsi ambayo unaona itakuwa ni solution. Tutakuwa na nguvu ya makampuni na mataasisi, tutakuja hapo mtaani kwako na kufanya hiyo solution. Hiyo ni mwaka 2022. Kwa 2021 ambao sasa hivi ni Novemba 16 tunaongelea, kama mila na desturi ilivyo ya mimi kutoa nyimbo. Of course leo itatoka ngoma inaitwa Tolu Mnyama. Of course tunacheza na mambo ya amapiano accordingly na situation ya vibe ya muziki wa sasa hivi. Hiyo yote ni kuonyesha uandishi. Nataka watu washike kalamu na daftari na karatasi waandike vitu, waache history. Ukifuatilia nyimbo ambazo nimeifanya, nimeandika vitu vingi sana. Kuna wimbo unaitwa Dereva, kuna nyimbo nimeimba na wasanii wakubwa tunawaheshimu nchini Tanzania kina Madam Khadija Kopa, kuna Kalora Kinasha. Vitu vimeandikwa kule ndani ni vya msingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka watu waweze kuandika na kuleta solution kwenye jamii, washirikiane na sisi hapa ili kuweza kutatua mambo ambayo yanaendelea huko. Hapa walioko mbele yenu ni timu ambayo nashirikiana nayo kinaga ubaga. Huyu hapa upande wangu wa kushoto ni kakangu anaitwa David Kabati, mtu mzuri sana, strategizer wa kuandika na kuoverview kile ambacho Adam's Apple inatakiwa kuona na kufanya kwa ajili ya jamii. Nimeanza naye kwa muda mrefu, nafikiri atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tutakifanya kuanzia miaka ambayo inaenda. Lakini kwa paka sasa hivi the album is done. Nitawa introduce cover hapa inaitwa Senkondo, ambapo nategemea kuitoa tarehe 16 ya mwezi wa 12. Kwa leo mtapata chance ya kuona cover, lakini pia mtapata chance ya kusikia ule wimbo ambao utatoka tarehe 16 ya Novemba ya leo. Kakangu hapa ni Clemo, yeye ni designer. Heshima nyingi kwake, anafanya vitu vikubwa, anawakilisha Tanzania kimataifa katika mambo ya designing ya mavazi na vitu kama vile. Yuko kwenye categories kadhaa kwa hivi sasa, nafikiri ataongea na nyinyi, atawaambia jinsi gani mnaweza kuvote kwa ajili yake ili tuweze kupiga hatua mbele zaidi. Kakangu mwingine yule pale anaitwa Malcolm. Yeye ni master kabisa, sababu sauti yangu mara nyingi mnasikia kwenye radio na kile ambacho nakifanya kupitia chama langu Clouds FM, Double XL, vitu positive sana tunafanya vinaenda kwenye jamii. Lakini sasa tunakuja kwenye YouTube, tuko na episode zaidi ya 16 tumeshafanya. Kuna podcast inaitwa Steam. Nafikiri bwana Malcolm atapata chance ya kuelezea pale ambapo tumefikia na target ya lini tunairelease ianze kwenda hewani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kuwaelezea kile ambacho nilikuwa nakifanya kuanzia Januari mpaka sasa ni mwezi Novemba, tunaenda kukamilisha mwaka. Ni jinsi ambavyo nimededicate, na hii iende kwa kijana yoyote kuwa na msisitizo kwa kile ambacho anakifanya. Angalau ujiwekee kwa mwezi mmoja unafanya nini. Tukisema kwa wiki labda inaweza kuwa ni siku chache sana. Angalau kwa mwezi tu jiwekee target, lazima nifanye kitu fulani. Kwa kuchukulia mfano wa On 16th ambao ni wimbo, nakaa kuandika na kufikiri kutengeneza beat. Kwa hiyo kijana, fikiria kwa engo yako nini ambacho unatakiwa kukifanya angalau kwa mwezi huo umetimiza lengo moja ama lingine. Ikifika Disemba una collect na kuona kwamba wow, kuna dhumuni la maisha yako ya kuishi kila siku. Hii ni kufanya yule mtangazaji asiwe tu mtangazaji, tutengeneze brand, tujitengeneze sisi kama brand ili kuweza kusababisha maisha ya kijana mwingine ambaye anakufuatilia na kusikiliza, anakuona kwenye ma TV, social media na vitu kama vile. Isiwe kumtangazia tu na kumpa pia lines na michongo ili maisha yazidi kuchangamka na kwenda mbele kwa faida ya taifa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.